Na tukafanya tunachojua. Ni kosa baya zaidi kuchukua mapungufu ya mtu, yani mapungufu yake ukafanya kwako ni moja ya njia muhimu. Kwa mfano, mtu amekuja na shida, ukatumia shida yake kumfanyia mambo ambayo siyo ya maana yoyote yale. Nimeona katika utangulizi wangu wa leo nianze na utangulizi huu, lakini sio dhamira ya mazungumzo yangu. Na binadamu tumetofautiana. Tumetofautiana uelewa, tumetofautiana kipato, tumetofautiana mtazamo, yani nguvu ya macho ya kuona, tumetofautiana sana. Leo nilikuwa nimekusudia kuwashauri baadhi ya watu ambao wanatumia dawa ninayoitengeneza au wana kigugumizi kutokana na changamoto zinazowakuta katika safari ya maisha yao. Kwanza, kama unataka kupima, jaribu kutafuta kipimo ambacho kiko sawasawa. Kuna lugha zinazungumzwa, usizikubali, hazina maana yoyote hata kidogo. Lugha zinazozungumzwa, unatakiwa kupima kipimo chochote tu kitatoa majibu mazuri. Ukiona kipimo ambacho kinaendana tarehe zake, kiache, ni imani tu. Kuna watu wamefikia hapa. Ni kitu ambacho kinahuzunisha na kinashangaza sana. Lakini ushauri wangu, unapotaka kwenda kupima ili ujijue wewe umeathirika au kuathirika, kwanza jaribu kufanya vipimo vyote vya magonjwa yote ya zina kabla hujaenda kwenye HIV. La pili, kabla hujaenda kwenye HIV, kapime kwanza kiwango cha acid katika mwili wako, kiwango cha mafuta katika mwili wako. Ukiona vitu hivi vyote huna, nenda sasa kaombe kipimo ambacho kiko sawa, maji yake, tarehe, kila kitu chake kiko sawa. Pima. Jawabu utaulipata hapo, likubali. Lakini kabla hujaenda kupima hizi mambo mengine, ukaenda tu moja kwa moja kupima HIV kwa kutarajia mwili wako umezalisha antibody ambazo ndio zitaonekana kwenye kile kipimo pale, inawezekana ukapata kesi hiyo, na inawezekana ukaanza kula karanga na usiwe mwathirika. Hilo moja. Lakini la pili, hebu fanya research yako mwenyewe, fanya tafiti yako mwenyewe binafsi ndogo tu, kama unaona una ulazima wa kufanya tafiti hiyo. Wakati unakula karanga, angalia kabla hujala karanga mstari wako ulikuwaje, piga picha. Umeamrishwa sasa kula karanga, mstari wako ukoje, piga picha. Alafu rudi nyuma, acha kula karanga kwa wiki mbili tu au moja, jitoboe, weka pale, piga picha. Alafu endelea kula karanga, piga picha. Utapata picha nzuri zaidi ya kuona kumbe anayekula karanga na asiyekula karanga mistari yao itakuwa tofauti. Alafu jiulize, kwa nini mistari hii inakuwa tofauti wakati mimi nimeshahukumiwa, nimeathirika, ni mtu mwenye kuishi na virusi vinaleta ukimwi. Jawabu utakaolipata litumie ili kufikia katika malengo ambayo wewe unakusudia. Tujifunze kuchunguza kila tunachokiona. Tusiwe wepesi wa kuamini kila tunachokiona. Tusiwe wepesi wa namna hiyo. Tufanye uchunguzi wa kina, ili tuweze kuamini, kujua hili tunalolifanya lina ukweli kiasi gani. Hili ni jambo muhimu sana, nimeamua leo kulizungumza. Lakini jambo la pili, katika utaratibu wa 4A9, unapoamka asubuhi, kunywa maji lita 1. Ndani ya dakika 20 uwe umemaliza maji yale. Utapumzika mpaka saa 10, utapumzika mpaka saa 1. Saa 1 unakuja kunywa Charming Tea, kuifanya damu yako iwe na mchanga, yani ichangamke kwa lugha nyingine. Saa 1 kuwa umeongeza maji. Unapokunywa maji unaondoa baadhi ya sumu katika mwili wako kupitia maji uliokunywa, lakini maji unaokunywa yanasaidia uongezefu wa damu katika mwili wa mwanadamu, lakini vile vile inasaidia mambo mengi katika damu. Si ningependa kuyazungumza katika siku ya leo. Unakuja kunywa Charming Tea, inafanya damu yako kuwa vizuri zaidi, lakini baadhi ya bakteria katika mwili wanapata kuondoka. Inapofika saa 2 kamili unatumia 4A9. Saa 2 unachukua kijiko kidogo unaweka kwenye uji uliochanganywa na vitu kadhaa vinne, kwa sababu mwanadamu jinsi alivyo msingi wake ni vitu vinne. Inategemea tu mgawanyiko wa protini kutokana kurisi kutoka kwa aliyekuzaa na mazingira na maisha unaoishi. Lakini ndani ya vitu vinne kimoja kitakuwa kimezidi katika mwili wako. Lazima kuna protini moja itakuwa ina nguvu kuliko protini zingine katika mwili wa mwanadamu. Kwa unapokula 4A9 unasaidia protini mama inayofanya mwili ukue. Yaani mwanadamu ni mmea. Protini ile ndio inafanya mwili unaendelea kukua. 4A9 ndio kazi yake kubwa, kwenda kuisaidia ile protini kuendelea kufanya kazi vizuri katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana kinga nyingi zinaongezeka, na kinga zinavyoongezeka yale maradhi nyemelezi yote yanaondoka katika mwili. Hii ndio dawa ya kusaidia mtu anaoishi na changamoto nyingi katika mwili wa mwanadamu. Nikatafakari kwa kina, nimebadilisha aina nyingi sana ya kuifanya damu, yani kuiosha damu, lile wingu lililoingia kwenye damu iondoke, ibakie damu iko kwenye uasilia wake. Na hapa ndo tulipopishana na wanasayansi wa kimagharibi, mtazamo wao, mtazamo wangu na mtazamo wao. Hapa ndio kuna njia panda, wao walikwenda huku, mimi nikaenda huku. Katika tafakari zetu tukaona njia pekee ni kutafuta aina fulani ya matunda ambayo ikichanganywa pamoja tukaipa jina la 4A5. Maana yake inakwenda kuyayusha lile wingu liliokuwa ndani ya damu, ambayo mashine inaitambua kama ni viral load, ni mzigo uliokuwa ndani ya damu. Mzigo ule ukiondoka, damu ile inabakia kuwa salama. Maana yake inakuwa iko kama ilivyokuwa mwanzo. Na ni lazima tufahamiane kitu kimoja. Kama nilivyozungumza jana, kila mtu ana mtazamo wake, ana uelewa wake. Usitaki kulazimisha uelewa wako ndio awe nao mtu mwingine. Usitaki kufanya hivyo. Kuna baadhi ya watu wanaamini wao wameelimika, ndio wana kila kitu, wanajua kila kitu, na njia yao ndio bora zaidi kuliko njia ya mtu mwingine. Ukiwa na akili hizo huwezi kujua, utaendelea kuwa haujui katika maisha yako yote. Kwa maana kile ulichokijua utaendelea kukijua hicho hicho na si kwa upana zaidi kwa watu wengine. Hili ndio tatizo kubwa ambalo mimi naliona. Nini cha kufanya? Hii 4A9 na hii 4A5 lengo lake ni kufanya damu iondokane na lile wingu na ule weusi, irudi kwenye uasilia wake. Ikiwa kwenye uasilia wake haiwezi kuwa na kopi yoyote na inaweza ikaguswa na kemiko yoyote na ikatoa ishara yoyote. Hapa tumesema tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa mtazamo wangu mimi TR Msigwa ni zaidi ya 100%. Ushauri wangu ni vizuri sana ukaepuka na mafuta, yaani damu ikaepuka kabisa, damu yako iepuke na mafuta na punguza kula vyakula vya mafuta. Kama utanifuatilia vizuri, unaweza ukanielewa vizuri zaidi. Na hapo ndo nikapofikiri, nikaona sasa njia pekee ya kuwasaidia binadamu wenzangu ni kuonesha uhalisia wa kile ninachozungumza kivitendo, kutoka kwenye kauli kwenda kwenye vitendo. Ndio nilipoamua kuanzisha kurekodi video au kupiga picha kile kipimo, namna ya damu inavyosafiri na hatimaye inakuja kuonesha mstari mmoja badala ya mstari miwili. Maana yake yale mawazo yangu, ile fikra yangu inatoa jawabu nililolitaka katika mwili wa mwanadamu. Hapo ilikuwa inatosha kabisa kwa TR Msigwa kuwa amepata mafanikio na dhamira yake imetimia kwenye kuondoa mstari mmoja kubakia mstari mwingine. Sasa inategemea mzigo ule uko kwa kiwango gani katika damu ya muhusika. Ndio mmoja anaweza akatumia mwezi akapona, mmoja miezi miwili, miezi mitatu, mmoja mwingine mpaka miezi mitano, inaweza ikafika sita, hata kama siko nao wengi wa namna hiyo, zaidi ya watu wawili. Na sasa tuko nasari na tunaendelea katika kumaliza changamoto hiyo, lakini ni kwa sababu wana matumizi ya ziada. Nini matumizi ya ziada? Una tatizo, mwenza wako hajui kama una tatizo na huwezi kumwambia una tatizo, unaendelea kukutana naye. Ni sawasawa mtu unakoga, unaondoa uchafu, lakini unarudisha uchafu mwingine. Hawa wamechukua muda mrefu. Ndio maana tunamsihi mtu, kama una dhamira ya dhati ya kuondoa mistari miwili, usipokei taarifa nyingine, uisafishe taarifa uliokuwa nayo na hatimaye ubaki salama. Sasa linakuja swali. Kwa mfano leo binti mmoja amenitembelea maskini kutoka katika mkoa huko wa Mbeya huko. Lengo ni kuja kuniona, lakini muda si mrefu analazimika sasa kuolewa. Akipima kwenye kipimo ambacho kwa mtazamo wangu ni salama, anakuta negative. Ananiambia, TR Msigwa, nitakwenda hospitali, vipo vipimo hivi ambavyo ukiwauliza kwa nini haviendani, wanakuambia hiyo ni imani tu. Itakuwaje? Nami safari ya kuolewa imekaribia, itakuwaje TR Msigwa? Ndio maana nimekuja nikuone uso kwa macho badala ya simu, unisaidie nawezaje kuondoa mstari huu uliokuwa ndani ya kipimo hichi, ili nitapokwenda kupima na mwenza wangu kikwazo cha ndoa kiwe hakipo, yani ndoa isivunjike, niendelee na shughuli ya ndoa yake. Hapa ndiyo pale nilipoona kuna kila sababu ya msingi, na sababu yenyewe ni hii. Binti mdogo maskini kakutana na changamoto hiyo, anayejua ni yeye peke yake, familia nyingine haijui, na yeye alishindwa kudhibiti hisia zake kutokana na mazingira au na ushawishi, au kichwa chake hakikuwa madhubuti kudhibiti ushawishi. Akaanza mahusiano na mtu ambaye hana taarifa ya afya yake kama iko madhubuti. Tunamsaidiaje huyu? Ndiyo maana nikatoa wito kwa watu wanaotaka. Dhamira ya rafiki yangu ambaye nilimuomba asaidie dhamira hiyo ni watu 100. Tukabahatika kupata watu 94.
Wanne alinifuata nyumbani kwangu, nikamsaidia. Kwa maana hiyo nikawa na watu 94. Wakipima kulia wanakuwa negative, wakipima kushoto wanakuwa positive. Na wakiwauliza wanaowapima wanaambia hapana, vipimo hivi viko sawa, ni imani tu. Kwa mujibu ya taarifa ninazozipata kutoka kwa wadau tofauti tofauti, nikaamua kutafakari kwa kina, nawezaje kuwasaidia watu wa namna hii ili tupate picha nzuri zaidi. Nzuri zaidi maana yake nini? Tupate mafanikio kwenye vipimo vyote vitatu, angalau TR Msigwa viwili havikubali. Kwa nini sivikubali? Viko tofauti tofauti, yaani vimetengenezwa kwenye chemical tofauti tofauti. Kwa hiyo majibu yake, kama kwenye mwili wako kuna antibody zingine zozote zitasoma, sio HIV. Lakini kwa sababu anayesema hana nguvu, anayeamrisha ndo mwenye nguvu, tatizo liko hapo. Lakini tatizo kubwa zaidi ni uhafifu wa uelewa wa raia wenzangu wa Tanzania na nje ya Tanzania. Hili ndio tatizo kubwa lilokuwepo. Ndio nikaamua sasa njia pekee ni kuendelea kufikiri kwa upana zaidi, ni kitu gani tunaweza kuongeza ili mhusika au mtumia dawa au mwenye dhamira ya kupata negative kwenye vipimo vyote, dhamira yake itimie. Nimeyasema haya kuwaomba waliokuwa mikoani waweze kunitumia ripoti hile kupitia namba yangu ya WhatsApp ili niweze kuona tumefikia wapi. Hadi leo niliobahatika kuona vipimo vyao ni watu 16. Ni watu 4 kwa wiki moja, na ziara yetu inakwenda kwa muda wa siku 20 ili tutoe tathmini. Kwa wiki moja ripoti niliyoipata ni watu 17 hivi. 18 kanitumia kipimo kidogo, yani cha dakika 2 tu. Nimemwomba anitumie kwa dakika 20, bado hajafanya hivyo. Kwa hiyo nikipata ripoti ile yote tutafanya tathmini sasa. Hadi sasa watu waliokuwa katika watu 17 ni watu 5 wamefika medium, yani nusu. Waliosalia wote, kuna wengine wamepata vipimo vyote vitatu negative, kuna wengine wamepata vipimo viwili negative, Ungod wamepata negative, na hichi kipimo cha uhakika wamepata negative. Kwa naendelea kukusanya ripoti hiyo ili tuweze kufanya tathmini ndani ya mwezi mmoja, wangapi wamepata mafanikio hayo, wangapi hawakupata mafanikio hayo. Baada ya hapo sasa tutaitangaza jina rasmi la kirutubisho hicho. Sasa tutakuwa na virutubisho aina tatu au aina zile zile mbili kutokana na uchanganyaji nitakaoamua utumike. Maana yangu nini? Maana yangu tunajaribu kutafuta majibu yasiyo ya lazima kwa sababu ya uelewa hafifu baadhi ya ndugu zangu waliokuwa ndani na waliokuwa baadhi nje. Lakini nje nashukuru sipati vigugumizi vikubwa kwa sababu wenzetu si wababaishaji kwenye vipimo vyao, wako makini sana kwenye swala la afya. Hakuna vipimo vya ujanja ujanja. Wenzetu wa kimataifa, nchi za kimataifa au nchi za nje kuliko katika nchi zetu za ndani. Na lazima mtambue, sio kila ukweli unasemwa. Unaweza ukasema ukweli ikawa ndio sababu ya maangamizi yako, kwa sababu watu wengi madhalim wanapenda kutumia udhaifu wa ndugu zao ili kujinufaisha wao, na utakapowaambia ukweli wanahisi Neema yao au ile faraja walikuwa wanapata au matumaini walikuwa wanapata yatapotea. Kwa maana hiyo watakugeukia na kukushambulia. Hii ndio ishara kubwa ya mabeberu na marafiki zao. Kibaraka yoyote ambaye yupo katika bara la Afrika hataki kuambiwa ukweli, kwa sababu utakapomwambia ukweli, maana yake unakuja kuondoa mirija aliyokuwa anaitumia kwa udhaifu wa ndugu zake kutokana na uelewa waliokuwa nao. Hili ndio tatizo kubwa lilokuwa katika bara la Afrika. Yaani uwe na domo kiasi, alivyojisemea Mwalimu Nyerere. Sio kila ukweli unawekwa wazi. Kwa hiyo dhamira ni kutafuta namna gani tunaondoa kitandawili ili dada zetu wanaobahatika kupata waume waolewe na kaka zetu ambao wanaotaka kuoa waweze kuoa pasipokuwa na kipingamizi chochote kile. Sio kuoa tu au kuolewa, hapana, lakini kuna zaidi ya hapo. Kazi, unaweza ukapata kazi wakataka kujua afya yako. Wakiona afya yako sio rafiki, wanaweza wakakunyima kazi hiyo. Utakuwa hauna njia ya kufanya. Mawazo yatakunyong'onyesha na hatimaye hautokuwa vizuri katika safari ya maisha yako. Ni vyema tukajua namna gani tunaweza kuwasaidia ndugu zetu ambao uwezo wao si madhubuti. Kila mtu anaruka kutokana na nguvu ya ubawa wake. Watu wote hamwezi kufikiri sawa na watu wote hawezi kawa na nafasi sawa. Lazima ukubali nafasi yako kama unaona inafaa, lakini lazima utafute njia ya kujinasua kutoka pale ulipokuwa. Usiridhike tu ukaona sasa mimi ndo basi tena. Hapana, maisha lazima yaendelee, na mwisho wa maisha ni pale, mwanzo wa maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Kwa hiyo usivunjike moyo kwa changamoto zinazojitokeza kwenye safari ya maisha yako. Tusifanye hivyo, lakini tusiwe hodari wa kulalamika, tuwe hodari wa kutafakari kwa kina namna gani tunatoka hatua A kwenda hatua B na tufike katika lengo tunalokusudia. Lengo tunalokusudia ni kupata mafanikio na kuondoa changamoto zinazotukabili katika matatizo ya afya yetu, katika safari ya maisha yetu. Ndio njia pekee inaweza ikatufanya tukafika katika malengo tunayokusudia. Nafikiri kwa leo niishie hapa, nitaendelea kuzungumza kila ninapopata fursa, lakini dhamira ni kuwafanya watu waendelee kuzinduka na waone njia ipo, na lazima watambue. Ingekuwa ni kipindi kile cha mzee wetu, tungesema hawa ndugu zetu ni majipu katika bara la Afrika, kwa sababu tu wameshindwa kufanya wao tafiti, hatimaye wamejenga chuki na ubinafsi kwa watu wanaoonesha kwa vigezo, yani kwa upana na uwazi kabisa. Mtu anaweza akasema Msigwa akiwa nje, lakini akiwa na mimi tunaweka vipimo sawa mezani. Kazi yangu mimi ni moja tu, kurekodi vipimo vile na kuvipandisha kwenye mitandao. Dhamira ni kuambia inawezekana, usikati tamaa. Ndo message ya TR Msigwa na ndo dhamira ya TR Msigwa. Sitaki ukate tamaa katika safari ya maisha yako. Lazima ujifunze namna gani ya kuondoka kwenye changamoto na kwenda kwenye mafanikio. Hayo iwe ni mahaba yako tu kuwa na yani kushindwa kupambana au kukata tamaa. Iwe mahaba yako, atamwachia Mungu, ndo nimeshaugua, ndo hivi. Hapana, tafuta ufumbuzi kwa kumtanguliza Mungu mbele ili uweze kufikia katika malengo unayokusudia. Ndiyo maana najitahidi sana kutafakari. Muda wangu wa kulala ni mchache sana, muda wangu wa kufanya mambo mengine ni mchache sana. Muda mwingi na tafakari namna gani tunawaondolea watu vipingamizi katika safari ya maisha yao.
Leo binti ana miaka 24, 25, 26, 27, 28. Uanze kula karanga na miaka 28. Mungu akikupa maisha ya miaka 50 au 55, robo tatu ya maisha yako unakula karanga tu. Haujui zina madhara gani katika mwili wako. Leo nilikuwa naongea na dada mmoja, imelazimika nimsaidie namna gani karanga zilivyoharibu uso wake, na hana jinsi maskini, na mbaya zaidi anaumia, analia, mtoto wake ndio yuko darasa la pili. Nani atamlea mwanae akiondoka? Akizidiwa anamleaje mwanae? Anamwambiaje mwanae yuko katika hali gani? Halafu kwa sababu ya tumbo lako, familia yako, usomeshe watoto kimataifa, ulazimishe tu wale watu karanga kwa sababu wewe ndio top. Haipendezi. Wajisemea Wazanzibari, mzigo akiwa nao mwenzako ni mzigo wa sufi. Ukiwa nao wewe ndio utajua faida ya karanga ni nini. Unaweza ukajinenepea kama puto tu, hata kupanda ngazi hizi utashindwa. Kwa sababu mimi nakutana na watu wengi sana, kila mtu anakulalamikia madhara. Unamuuliza unakula karanga? Anakula ndio. Leo kaja mtu ananihadisia kupanda ngazi anashindwa, anakula karanga kila siku, ngazi zangu anashindwa kupanda, kipato sio rafiki, hana jinsi ya kufanya. Naambia Msigwa anafanyaje? Nakula karanga, sina mafanikio, hali yangu inazidi kuwa tete, kinga zinaporomoka. Kama situngewaza hawa wangekuwa wageni wa nani? Kama situngewaza hawa wangekuwa wageni wa nani? Taifa tuna miaka zaidi ya 40 virus wako nchini. We kazi kuimba kama kasuku tu, utatumia karanga. Hujawa na ufumbuzi na huna njia ya ufumbuzi, unasubiri watoto wa wenzako waweze kuvumbua, we uje ushauri, alafu unataka tuamini we umesoma. Tatizo liko kwenye taifa lako, kwenye nyumba yako, miaka 40 huna ufumbuzi. Wanaonesha jitihada ya ufumbuzi na mwelekeo unawapinga bila vigezo. Nyuma ya pazia unaomba sasa upewe wewe. Ni lazima tusiwe wavivu wa kufikiri. Tukiondoa uvivu wa kufikiri, tukafanya kazi kwa juhudi na maarifa, tukamtanguliza Mungu mbele, changamoto nyingi katika bara la Afrika zitapata jawabu na kila kitu kitakuwa kizuri. Lakini lazima utambue mambo mawili, na ninamaliza mazungumzo yangu. Lazima utambue mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, hilo lazima utambue. Lakini la pili, lazima utambue kuna swala anazeheka na anafariki bila kujeruhiwa na mnyama mkali kwenye mbuga za wanyama, lazima utambue. Lakini la mwisho, lazima utambue hakuna mtu mwenye uwezo wa kuweka kidole kwenye jicho la simba mwenye njaa, lazima utambue. Niwashukuru sana marafiki zangu, jamaa zangu na wale mnaoniombea. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.